Shekhe, na ile siku ya mwisho huwa kuna zafa. Zafa ni nini na nini malengo ya zafa?
Zafa ni maandamano, na maandamano haya pia lengo ni lile lile. Tunatangaza kwamba jamani, tumefika mwisho wa jambo letu. Kwa yale ni maandamano maalumu ambayo maandamano yale yanaendana pia vile vile na masuala ya kasida. Vijana wanaimba kasida na kupiga matari, vijana na wazee, na kucheza, kupata nashati. Kwa hiyo haswa zafa ni maandamano, lakini hatuandamani kimya kimya, tunaandamana huku tukiwa tunaimba kasida na kupiga matari na kucheza vile ambavyo tumeruhusiwa, sio kucheza vibaya baya. Kuna uchezaji ambao umeruhusiwa, tutake tusitake, lakini kucheza dufu kupo au kucheza hata bila dufu kupo. Ingawa wanaopinga kucheza tukiwaambia kwamba mahabeshi walicheza, wacheza hao walikuwa wakicheza michezo ya vita. Michezo ya vita ikoje? Walikuwa wakipigana kwani pale? Wanaopinga kucheza wanasema wahabeshi walikuwa wakicheza michezo ya vita. Sasa michezo ya vita ikoje? Michezo ya kikakamavu ikoje? Ina maana walikuwa wakipigana? Maana kupigana ndio michezo ya vita, si ndio? Kama vile tunavyocheza huko, si michezo ya ngumi, watu wakaingia sparring wakapigana, ile ndio michezo ya ngumi. Sasa na hiyo michezo ya vita nayo wameshika mapanga wanapigana. Kwa ala kulli hali wale walikuwa wakicheza, na kama walikuwa wameshika mikuki ndio mnasema ni michezo ya vita. So walikuwa wameishika, tukaona walikuwa wakiirusha. Kama vile leo tukishika bakora tukacheza, tunacheza tu. Kwa kucheza kupo, ndio maana tunacheza kwenye zafa.
Asante sana Shekhe. Na siku ya mwisho ile usiku huwa kuna kitu kinaitwa samai kafanyika, na hii samai ni nini?
Asli ya neno samai ni ile sauti nzuri tu ambayo msikilizaji akisikia husikia raha. Kwa sasa kuna istilahi hii, istilahi ya hii kwamba ndio samai huku kwetu ni istilahi yetu, nadhani itakuwa ni ya huku Afrika Mashariki, kwamba utaratibu ule wa kwamba inaimbwa kasida kwa kutumia dufu na madhurufu. Kusema madhurufu manake nai, inapigwa nai, watu wanaitikia, inapigwa, watu wanaitikia. Baada ya hapo inasoma istighatha. Tukisema istighatha manake ni ile ambayo kwa jina nyingine tunaita mighani. Mtu mmoja anaghani, watu wanaitikia la ilaha illa Allah. Ikimalizika inakuja kasida nyingine kwa madhurufu na dufu. Ikimalizika tena la ilaha illa Allah, tena dufu lenyewe kwa mpigo maalumu, sio kwamba lapigwa tu. Huku kwetu ile ndio tunaita samai, ni istilahi ya huku, lakini kwa kiujumla tu ile sauti nzuri ya kasida ni samaa, basi iwe na ala isiwe na ala, ndivyo wanavyotumia sehemu nyingine. Lakini huku kwetu sisi ile samai ni ile, na huku kwetu tukisema maulidi basi ni kasida na milango ya maulidi. Lakini kwingine wanasoma maulidi bila hata kasida, bado ni maulidi. Ndio maana huku kwetu hata popote pakisikika dufu linapigwa tu ambao maulidi hayo. Mpaka hata kuna watu wanakata viuno kwenye maharusi, wanapiga matari, wanacheza vibaya vibaya kabisa. Mwangalia watu wa maulidi wale. Na tuwaambia haya maulidi haramu. Jamani, yale sio maulidi, wale wanaimba kasida tu wanakata viuno wanacheza. Maulidi ni yale yanayosoma mlango. Hasa asli neno maulidi ni ile milango ya maulidi ambayo inaeleza kuzaliwa kwa Mtume swalla sallam pamoja na sifa zake nyingine. Sasa kwa huku kwetu sasa ndo ni zile kasida pamoja, yani ni ile milango ikiambatana na kasida zinazoshajiishwa na dufu. Lakini lau kama dufu peke yake lapigwa na kasida halijaa maulidi. Lau milango yasomwa peke yake ile bila hata kasida bila hata dufu ni maulidi tayari. Kwa sasa samai kwa huku kwetu ni utaratibu ule wa tunaofanya. Tunaanza na bismillahi maulana, kasida ile, zinakuja nyingine, lakini kila kasida istighatha, yani kila kasida mughani Kila kasida mughani unaimbwa. Kwa sasa hiyo hasa ndo samai, na lengo lake kubwa kwanza ni kufurahi. Furahi kwa sauti zile nzuri, lakini pia sauti zile maneno yanayosemwa pale ni maneno ya nani? Ni maneno ya watu wakubwa, maneno ya mawaidha, maneno ya dua. Ziko baraka ndani ya kasida za samaa. Utakuta kuna tofauti kasida za kawaida zinazoimbwa kwenye maulidi. Kwa kawaida hizi huku zinakuwa zinatumika kasida za mawaidha, kasida za dua na kasida za mambo maneno mema yaliyosemwa na watu wema waliotangulia.